Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Cleopatra, hujui uchungu wa mtoto. Mara mia mtoto atavurugike tumboni, ujue kabisa mimba imeharibika.
Kwa hiyo kwamba wewe mwanangu hutaki tena kuajiriwa, unataka ufanye biashara.
Na vile shoga yangu, mambo mzima.
Safi, habari?
Mimi mzima. Wewe kwanza ulikuwa wapi?
Diana, wewe sio wa kunifanyia hivi mimi. Wewe kutembea na Dr. Lucas? Kweli?
Sema tu ndo hivyo, hajajua kwamba afanye nini. Bora hata angalau angekuwa na wazo, labda kama ni bidhaa, bidhaa gani atamuuzia nani na vitu kama hivyo. Maana unajua watu wengi wanadhani biashara ni kitu ambacho unaweza kukifanya pap, kesho yake umeamka bilionea hivi. Hajui kwamba ni kidogo kidogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata wazo hana hilo, yani kitu biashara ya kufanya hana yoyote.
Yeye anasema yoyote. Usiseme wewe ndio umeniambia kwamba biashara yoyote, kwa hiyo ije kuuza maji, matikiti.
Baba, mimi nilichokuwa nakifikiria ni kufanya biashara aina yoyote ile. Naweza nikauza hata mkaa, nikawa na duka la chapati. Yaani vyovyote biashara ambayo inaweza ikanikutanisha na jamii kila siku, ili mradi iwe inaingiza kipato hata kwa shilingi 50 ama 100 ambayo itakuwa inazunguka kuliko kuweka mtaji mwingi na hela ikawa imekaa.
Actually huwezi ukafika huko. Umeelewa? Zipo biashara za kufanya. Mama yako huyu ni mzuri sana kwenye masuala ya biashara, kwa sababu hata hapo alipo tu ana biashara zake ambazo anakimbizana nazo. Ni hardworking, ni mtu yuko very bright kwenye swala hili. Kwa hiyo jadiliana naye, mimi mnipe picha tu kwamba ni biashara gani mmeibuka nayo ambayo wewe unataka kuifanya.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nasema hii nyumba hapa nataka tufanye ofisi kwa sababu ile shughuli nilikuwa nataka kufanya.
Sawa, iko vizuri, iko vizuri.
Sawa. Kwa hiyo tutafanya marekebisho madogo na vitu vingine.
Na kwa mazingira yalivyo nafikiri
Mwasi Kitoko Francais model. Kumbe Tanzania watoto wazuri.
Mwanangu yuko wapi?
Wewe vipi?
Mwanangu yuko wapi nakuuliza? Nataka mtoto wangu.
Wewe,
Abduli, nataka mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Wewe, mbona unakuja unakufuja hivi wewe?
Naomba uniache, niache.
Wewe unamjua wewe? Wewe unamjua?
Mwache kwa. Mwache, wewe unanijua mimi.
Naomba mtoto wangu.
Nakuuliza unanijua? Unakurupuka napiga kofi, unanijua mimi wewe?
Hebu kuwa mpole basi kwanza.
Naomba mtoto wangu.
Ukija salimia watu afu ongea na watu vizuri. Umesikia? Ukija kaza kupiga huyu akikufumua hapa. Wewe unamjua vizuri huyu?
Wewe unaweza kunyosha mkono kwangu mimi? Unanipiga kofi. Nakuuliza unanipiga kofi. Wewe unanijua?
Naomba mtoto wangu. Mtoto wangu naomba.
Wewe binti, hebu kuwa mpole kwanza. Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza basi.
Baba, mama yuko wapi?
Mwanangu, kuna mambo katikati hapa yalitokea, ila wewe kwa sababu bado mdogo huwezi kujua. Ila kuna tabia fulani fulani zilitokea hapa za mama yako ambazo mimi sijazielewa. Kwa hiyo kwa sasa hatutakuwa na mama hapa nyumbani, ila mimi nataka nikuhakikishie kwamba huduma zote, mahitaji yako yote, kila kitu utapata, wala hakuna kitachobadilika.
Mimi namtaka mama, kwani mama kaenda wapi?
Belinda, wewe umeshakuwa sasa hivi, unaweza ukajiangalia sasa hivi. Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo huwezi ukayajua, ni baina ya wazazi, sawa? Kwa hiyo nachotaka kukuambia ni kwamba kuna tabia fulani fulani zilizotokea hapa nyuma ambazo siwezi kukuelezea ni nini, ambazo sijaridhika nazo za mama yako, sawa?
Kwa hiyo sasa hivi kwa mama atarudi tu. Sawa? Ila kwa sasa hivi hatutakuwa naye hapa nyumbani.
Lakini baba, si unajua haki za watoto lazima tulelewe na wazazi wote wawili. Sasa mimi nawezaje kuishi bila mama yangu?
Utaishi tu mwanangu. Nachotaka nikuhakikishie Belinda ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa na utapata huduma zote na utaenda shule, utafanya, utakuwa, wala usiwe na wasiwasi.
Baba, mimi nishasema mimi sitaki kukaa bila mama yangu. Mimi namtaka mama.
Nisikilize. Unapokuja sehemu kama hizi, unakutana na watu, hebu salimia. Alafu pia lazima ujue watu wanafanya nini hapa. Huyu saizi ukimchokoza akikudunda utafanyaje wewe?
Niachie. Niachie! Niachie!
Kitu unachotakiwa ushukuru kwa Mungu kwamba sisi serikali ya Kongo hairuhusu kupiga wanawake. Hiyo ndo bahati yako iliyokuwa nayo wewe. Wala piga kofi mimi.
Mtoto wangu nitampata. Nitampata mtoto wangu.
Kichaa huyu.
Nashindwa kumuelewa hata sijui ametokea wapi. Sijui anakuja anakufananisha fananisha, anataka kuletea fujo hapa.
Anta Abduli. Kuna nini kati ya Abduli na huyu? Wewe umekaa na Abduli muda wote.
Basi inawezekana huyu Abdul anafahamiana naye. Ndiyo, itakuwa inawezekana.
Hem, tuache, tutakwenda kuongea vizuri nyumbani, sawa? Endelea sasa, haya mambo mengine tuyaache. Sasa hivi tukitoka hapa, mchukue fundi, pima vipimo vya kwenye madirisha yale pale, muangalie mtafanyaje, angalia mule ndani kwa nataka mweke tiles hizi za chini.
Sawa. Sawa.
Hizi hapa mwambia mtabandua imweke nyingine, sawa?
Sawa.
Na pale juu nataka mfunge taa, mfunge mataa makubwa kwa sababu ya security.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya mambo huyu mtu mwanamke wa Kitanzania achana nayo. Najua tena kuongea nyumbani.
Basi sawa kiongozi, usijali brother, na mimi nikuhakikishie tu kwamba kwa sababu mafundi najua yanapatikana hapo, nitafanya utaratibu wa kuwaleta na kuanza kufanya mambo yote, kila kitu kikaa sawa.
Tunaweza kwenda tuondoke.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Gari umepaki wapi?
Huku nyuma.
Twende.
Sawa.
Oh.
Nimekusubiri tangu asubuhi.
Kweli?
Sijatoka.
Kweli.
Nimekaa wewe, unaniambia unakuja tangu saa zile. Nimekaa mpaka saa hizi, una saa ngapi?
Ni kweli. Nilikuwa mahakamani na leo nilikuwa na shughuli pevu sana mahakamani.
Asa mbona uko hapo kesi?
Sasa nitapokeaje simu mahakamani?
Message.
Message nazo najibuje? Nafasi.
Kwanza afadhali umekuja.
Sasa
Leo nimekupikia chakula kizuri. Unajua kizuri?
Tena.
Pilau la mbuzi unalipendaga. Jui si mixer moja sio ya nchi hii.
Sasa unajua bahati mbaya ulionayo ni ipi? Kwa leo. Kwanza angalia muda huu. Nimechelewa Brenda.
Hapana bana.
Nimechelewa nyumbani, nimechoka.
Bana. Subiri kwanza.
Eh?
Naomba ule kwanza chakula nilichokupikia. Alafu ukimaliza sasa ndio utaondoka.
Kula, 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 sikiliza. Hebu nifikirie na mimi Brenda, usijifikirie peke yako.
Bwana.
Nitakula hapa nitashiba, alafu nitaondoka nitaenda nyumbani nimewekewa chakula, alafu nasema nimeshiba. Na naambiwa umekula wapi?
Nilikwambiaje kuhusu nywele hizi?
Niambia nizitoe.
Sasa mpaka leo mbona hujatoa? Yaani na joto, hata tukilala sometime unakuwa ni wewe ukigeuka huko yananifunika usoni nakosa hata raha.
Jamani mume wangu, nitazitoa tu. Ngoja nipate hela.
Upate hela? Wewe hebu niangalie vizuri, upate hela ipi?
Hela zote wewe kuna hela gani unakosa?
Carlos. Carlos, nimemuona. Haki ya Mungu nimemuona.
Umemwona nani?
Nimemuona, twende. Twende Carlos, twende.
Wewe mbona unachanganyikiwa sasa hivi? Umemwona nani?
Twende, twende tukamtafute.
Hebu ngoja, hebu kaa kwanza.
Nimemuona. Hamna,
Hebu kaa kwanza nisikilize basi ndugu yangu, nisikilize kwanza. Hebu kaa.
nimemuona.
Basi kaa kwanza.
Hamna, tuondoke.
Hebu kaa basi ngoja. Alafu siku zote nikitaka kuongea nawe nimeshakwambia shusha temper.
Twende, twende. Twende nisaidie nikamtafute mtoto wangu tafadhali.
Nisikilize kwanza. Haya, ongea unachotaka kuongea. Pendi mimi.
Hey, Dashela umefiwa?
Hayupo. Yuko peke yake.
Jamani, sijui kwa nini tunakufa kufa ovyo.
Carlos.
Wewe nyamaza. Alafu usipende kuingilia vitu usivyovijua. Siku zote nakukataza hivyo vitu. Sawa?
Basi dada, niko tayari.
Mimi haya, hebu subiri. Umemkuta wapi?
Huko.
Wapi?
Sio mtoto wangu yuko wapi Carlos? Twende tukamtafute mtoto wangu nakuomba tafadhali mtoto wangu.
Hebu sikiliza. Kama umemwona Abdul, mimi najua nitampata wapi. Sawa? Naomba uniache, mimi najua wapi pa kumpata Abdul.
Basi tukamkamate.
We dada, mbona uko hivyo lakini? Mbona huna adabu wewe?
Chakula kidogo basi. Chakula kidogo.
Kuchelewa je?
Bana, mimi mwenzio nimekumiss.
Unajua mwenzio ni mkorofi. Unajua hilo?
Bana, sitamtuliza tu.
Brenda, unajua nimekupitia kidogo tu nikusalimie, nikuone kwa sababu nilikuwa nimekumisi lakini yeah.
Ngoja sasa nikwambie kitu. Alafu leo umependeza, sijapata kuona.
Asante. Asante.
Umependeza.
Asante. Basi wacha niende.
Wapi?
Brenda, please.
Bwana, mimi sitaki.
Mbona jana nilikuwa tu hapa jamani?
Sasa nimekumisi. Unajua tatizo ni kwamba naishi peke yangu. Basi nitafutie hata kaka wa kazi basi.
Kaka wa kazi wa nini?
Wivu.
Wao nini?
Basi nitafutie msichana wa kazi.
Msichana wa kazi sawa.
Na mimi sitaki sasa. Kama unataka njoo.
Unataka?
Bana, twende. Twende ukale, alafu unywe juisi, alafu nimekununulia shati zuri ukalijaribia chumbani. Shati zuri yale ya draft ninayopendaga mimi kununulia. Ukishamaliza kula unaenda kulijaribia chumbani.
Mungu wangu. Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja Brenda.
Subiri kwanza.
Brenda.
Twende. Kwanza naomba nikuvue hapa kwa sababu ili
Alafu gari sijafunga vizuri, nimeacha nje sijafunga.
nitaenda kufunga mimi ndani ya geti.
Brenda bwana. Sasa Brenda bwana hivi hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja Brenda.
Ngoja kwanza.
Ngoja basi.
Unajua unakunja suti yako, mimi sina dry cleaner huko.
Ngoja. Yes.
Oh.
Vyovyote tu, lakini hebu subiri, subiri. Brenda, please.
Subiri basi jamani. Kwanza hilo shati linakutosha kabisa.
Hivi mimi nitasemaje nyumbani lakini Brenda?
Nitakufundisha jinsi ya kuongea.
Eh? Kwanza wewe ulifuata nini?
Tayari shamaliza.
Tayari nini?
Shamaliza.
Yake mtoto wangu yuko peke yake.
Kwa hiyo ndo unaenda hivi? Eh? Yaani dada wa kazi unapendeza kuliko mama mwenye nyumba. Alafu nimeshakwambia nini kuhusu hizi nguo zako unazovaa? Eh? Yaani hapo kibandani tu ndo unaona umepaka lipstick yako kwa midomoni, sijui miwanja hiyo.
Tayari nishatoka.
Alafu ngoja nikwambie kitu, tabia ya kuja kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Yuko wapi?
Ukiona watu wamekaa wanaongea, nyamaza kimya, subiri watu wamalize ndio uongee kile unachotaka kukiongea. Kachukua hela kule juu ya meza.
Mtoto wangu.
Alafu ongea naye huyu.
Nishaongea naye sana mimi nimechoka.
Kwa sababu ipo siku atakuja kututia aibu. Tumekaa na wageni hapa, atakuja ataingilia maneno ambayo yanamhusu, atakurupuka tu.
Mtoto wangu.
Mume wangu achana naye, tuongee kwanza na Sheila.
Mtoto wangu.
Lakini Sheila, sikiliza nikwambie kitu, sio na
Sijui yuko wapi?
Hebu mchukue nendeni ndani, nitaenda kuongelea ndani.
wasiwasi.
Nauma.
Twende.
Carlos mtoto wangu.
Nenda ndani. Nenda naye ndani. Nitaenda kuongea huko.
Mtoto wangu tukamtafute.
Twende sasa, utampatia sasa hivi.
Carlos mtoto wangu.
Ushakunywa pombe hapo ulipo. Hapo ni hapo ushalewa. Hivi Abdul ananitafuta nini mimi? Kila ninavyomkwepa lakini naona bado anaingia tu kwenye anga zangu.
Ethan, mimi ni mama yako na nimekuja na Diana hapa kwa uamuzi uliochukua, mimi sijakubaliana nao. Hebu kumbuka kwanza ulipotoka.
Mmetoka na Diana sehemu mbali, yani yenye matatizo, yenye shida, yenye raha, yani matatizo chungu mzima umepitia mwanangu na Diana. Leo umechukua uamuzi wa kumwacha huyu. Ninachokuomba mwanangu, rudiana naye.
Mama, naomba nisikize vizuri. Na wewe nisikilize vizuri. Sitarudia tena hiki kitu. Unanisikia?
Nakusikia.
Mama, mimi ndo natakiwa nikuambie wewe maneno hayo ulioniambia. Mama, mimi ndo natakiwa nikuambie wewe mangapi nimepitia na huyu. Mimi natakiwa nikukumbushe wewe vibao ulivyonipiga kwa sababu ya huyu. Ninaweza nikamuua Diana hata kama ana ukimwi, hata kama hana kizazi. Na huo ndo uamuzi wangu.
Pumbavu mkubwa wewe. Ni mama yako.
Sina makosa.
Ukawa hunielewi kwa sababu ya huyu. Ila kwa hapa tulipofika mama, inatosha. Sijui unanisikia?
Nakusikia.
Kwangu mimi mama, sasa hivi inatosha.
Mwanangu, mi mama yako. Nakuomba Ethan, nakuomba. Hebu rudiana naye. Haya mambo yote ya dharau mwachie Mwenyezi Mungu mwanangu. Hayo ni mapito tu baba.
Mama, sio kwenye hili. Amekueleza alichofanya?
Mimi nimeongea naye sana, yote nimeongea naye.
Umemweleza ulichofanya?
Yaani katika mambo uliyofanya nimefurahi sana kuniletea mwasi kitoko Francais model.
Ndio.
Huyu mtoto inabidi siku moja niende naye Paris. Na akifanya vizuri inabidi nifunge naye ndoa.
Eh, eh.
Kwa sababu ananifanya naona Dar es Salaam nzuri.
Ndio.
Mzuri huyo.
Usijali, utapata vingi tu kutoka kwangu. Yaani mpaka utasahau huko kwenu Kongo, sijui Kinshasa, sijui wapi wapi.
Kinshasa. Wewe mwenyewe ndio utatamani kwenda Kinshasa.
Tunaenda wote kama utaenda.
Sawa. Huyu kuna
Na mimi hapa nikwambie tu brother, katika vitu ambavyo umebahatika kuvipata ukiwa Dar es Salaam ni binti mzuri kama huyo. Maana tunasema kuna binti mzuri na kuna mzuri kabisa.
sasa ukisema mzuri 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 kabisa unakuwa unamaanisha nini?
Yaani mzuri kapitiliza. Yaani ule
Ndio maana mimi nikakwambia si kwetu kule mtu akiona mtoto mzuri kama hii ndo anakwambiaga mwasi kitoko Francais model.
mwasi kitoko fancy model.
Mwanamke mzuri mwenye umbo yake inakuwa kama namba 8 hivi, ndio mtoto kama hii.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Yaani simama watu waone mambo yako.
Yaani mimi nikisema niende huko kwenu, naweza nikapotelea huko eti.
Kongo. Kule bwana itabidi nisikupeleke, sio katokea watu wakanyang'anya mtoto kama wewe.
Kwa hiyo ukienda uende mwenyewe, mimi hata sikubali.
Unataka twende wote?
Tunaenda wote.
Utaniahidi lakini kwamba tunarudi vizuri.
Mama, na mimi ni binadamu pia. Inafika wakati mtu anavumilia, anavumilia, lakini kila mtu ana mwisho wake. Mama, kwenye hili sitaweza tena.
Ethan, mume wangu nisamehe. Nakuomba nisamehe mume wangu.
Usinichurie mama. Mama, mimi nilishamaliza hili swala.
Sirudii tena, sirudii.
Msamee, anakuomba radhi, msamee. Eh?
Mama, mimi ndo anatakiwa anisamee mimi. Unanisikia? Anisamee mimi kwa yote niliyomfanyia, kwa fadhila ambazo ameshindwa kuzirudisha kwangu.
Mume wangu nisamehe.
Unanisikia? Mama, nimepitia mengi, tena mengine hata mengine sijawahi kukuambia wewe. Mama, imefika hatua hadi napigwa risasi kwa sababu yake. Mpaka haja aniue humu ndani.
Mume wangu nisamehe. Mimi binadamu. Nakosea mume wangu, ndio maana nakuja kila siku kuomba samahani. Mume wangu, tuna mtoto wa kike. Anataka malezi yetu mimi na wewe. Ethan, nisamehe.
Basi, basi, basi.
Mimi sirudii tena, nimeshakiri mume wangu.
Kama ulilijua hilo, kama ulijua kwamba tuna mtoto, kama ulijua kwamba anahitaji malezi yote, usingefanya uliyoyafanya.
Si ndio maana naomba samahani mume wangu. Naomba
Samahani haifuti chochote mama. Nakuheshimu sana.
Mwanangu, kama unaniheshimu, naomba msamehe mke wako. Na wakubwa wakikoseana huwa wanasameheana.
Kwa kuwa wewe brother unanisupport, nikasema sitaweza kukuangusha kama ambavyo unanisupport, tushakuwa familia moja. Maana huyu mtoto ni so amazing. Maana kuna amazing na amazing. Huyu ni amazing sana. Ndio maana nikasema huyu umpate kwa sababu yeye ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na mtoto mwasi kitoko.
Mwasi kitoko français model. Lakini sasa kuna neno unaniacha mimi, unaniambia amazing amazing amazing. Sasa sijui maana yake nini. So unavyoongea na wewe unafundishaga vya kwenu. Mbona mimi nakufundisha vya kwetu bwana?
Mwasi kitoko
Si unaona nimekupa mwasi kitoko français model.
français model.
Sasa mbona wewe unaniambia amazing alafu niambie maana yake?
Sasa amazing ni mdogo, amazing ni mkubwa. Kwa hiyo tukisema amazing inakuwa ni nzuri kawaida. Tukisema amazing ni nzuri kubwa mno. Kwa hiyo huyu ni mzuri kama ulivyokuwa mtu mkubwa.
Hapo naanza nikasema merci.
Next.
Merci.
Baby, jana si nilikwambia kuna sehemu nitaelekea na
Nakumbuka.
nafikiri muda ndo unazidi kusogea.
Na mimi nilitaka nikukumbushe muda sio mrefu. Sasa wewe unaweza ukaenda kule.
Okay.
Alafu pale tulikokutana jana nitakuja muda si mrefu.
Usichelewe basi, nisikusubiri sana.
Usichelewi, wewe tangulia pale, sawa?
Sawa.
Kuna mambo nataka nimalize hapa na bill.
Na.
Sawa?
Bye.
Utanifanya nisiondoke mimi Dar es Salaam wewe.
Kila mimi na wewe tutaonana.
Yes.
Kwa hiyo tutaongea vizuri.
Ah, sawa. Sawa shemeji.
Bye.
Ah, bye.
Baki salama.
Naona eh? Unataka nisirudi Paris.
Ubaki hapa hapa.
Sawa bwana, tafanya nini?
Mambo yako. Tena.
Unaona eh?
Bye.
Mungu kila una hatari sana huyu mtoto wewe. Bado hatari sana huyu mtoto, anataka vitu vikali kama hivi.
Kachumba kadogo lakini kana joto. Kwa hiyo mimi nimhakikishia jambo zuri. Huyu sasa anafaa kuwa mke.
Siri za familia.
Mimi nachotaka kukushauri, kama yeye ameanza vurugu za kusema wewe, unachotaka kufanya ni mimi kukutafutia sehemu sahihi ya kukaa.
Nataka nikusisitize kitu. Naomba uendelee kuzingatia yale yote niliyokuwa nakwambia. Huyu brother anataka watu waaminifu.
Nimekuuliza swali, dadako toka alivyotoka jana hajarudi?
Sijaiona hata harufu yake, yani sijaiona hata harufu yake, hata manukato yake chumbani sijayasikia.
Na je, usalama wangu ukiwa kule? Kuhusu usalama wako wala usiwe na wasiwasi. Kule Kongo kuna kila kitu, mimi na kwangu niko sawa.
Siri